Asa wanangu wa Yanga piga kelele, watoto wa Jangwani piga kelele, wanangu wa Yanga piga kelele, akama vipi cheza staili ya Mayele.
Kama una kipaji iweje ufe na njaa? Ni moja kati ya mstari wa Profesa J kupitia wimbo wa Mtazamo, ambapo pia yupo msanii Afande Sele na Solo Thang.
Mashabiki wetu ndio mashahidi.
Happiness Anthony ni binti wa Kitanzania kutokea wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani ambaye amedondokea katika kapu la muziki.
Hello, kwa majina naitwa Happiness Anthony, jina langu la sanaa H Gelo Baby. Nimezaliwa wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani, lakini asili yangu ni Dodoma, kabila langu ni Mgogo. Shughuli ya mziki nimeanza mwaka jana mwezi wa 10. Ni talent tu ambayo ipo kwenye damu tangia mtoto. Oh, mwambieni mwambieni Maria ke shaliwa, apunguze kampeni, jimbo lishachukuliwa, kabaki mbe mbe karijojo mbe.
Ungana nami katika makala haya. Naitwa Mika Naba. Tuangalie maisha ya Happiness Anthony ambaye amepitia mengi sana katika safari yake ya muziki, huku akifananishwa na kuvishwa udugu na msanii kutokea lebo ya WCB Mbosso.
Nimeanza kujigundua na kipaji cha kuimba tangia shuleni. Nilikuwa napenda penda kuimba kwenye graduation, ikitokea mahafali naimba, au michezo mazoezini, siku za michezo zile, au tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka nilikuwa naimbisha. Nyumbani pia nikikaa muda wote naimba imba, napenda kusikiliza redio, ndo nikajigundua na talent ya kuimba.
Nini hasa kilichokushawishi ukapenda kuimba?
Ilikuwa zamani kidogo na mimi nilikuwa mdogo kipindi kile, nakumbuka nilikuwa namsikiliza Rachel, Dayna Nyange, wakina Belle 9. Yes.
Vipi, uliweza kumudu masomo na muziki kwa wakati mmoja? Je, kwa sasa unasoma ama nini kinaendelea?
Nilikuwaga nafanya vizuri darasani licha ya kwamba nilikuwa naimba. Kwa sasa hivi sisomi, lakini nimemaliza form 4 tayari mwaka 2020. Baada ya kumaliza nilichaguliwa kwenda chuo, lakini pesa ilikosekana, kwa hiyo sikuendelea tena na shule.
Vipi kuhusu wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, walishindwa kabisa kukusaidia ili uweze kwenda shule?
Ndiyo, walishindwa kutokana na kipato chao na uwezo wao. Jumla zote kama milioni 2. Kwa sababu mi na mzazi mmoja tu na mama, ndo nikawa tu namsikiliza mama anachoniambia. Baadaye mama akasema, mwanangu, mi nimeshindwa, natamani kukusaidia, natamani kukusomesha, lakini naona kabisa uwezo sina. Kwa cha kufanya hapo, yani shule imeshashindikana. Basi nikajikatia tamaa tena kwenye masuala ya elimu.
Kule ulipotoka na ukilinganisha ulipo sasa, hali ikoje?
Kwa sasa bado, lakini napenda kumshukuru Mungu, hapa nilipofikia sio nilipoanzia. Kwa hiyo hivyo hivyo naendelea, sikati tamaa kwa sababu ndo kitu ambacho nakiwaza sasa hivi kwa asilimia kubwa katika maisha yangu. Ndo maana nakifanya kwa asilimia kubwa.
Kuna wakati video zako zimekuwa zikisambaa mitandaoni, ukionekana ukijirekodi ukiwa katika kiduka. Hebu tuambie nini kiliendelea na nini kilitokea?
Nilikuwa najirekodi mwenyewe na niliona kabisa njia ambayo inaweza kunitambulisha katika talenti yangu ni mitandao ya kijamii, kwa sababu fedha sina za kuendeleza mziki wangu, kwa sababu mziki unahitaji fedha, kujibrandi na nini. Nikaona ngoja tu nianzie huku huku mitandaoni, pengine atatokea mtu ataniona, nitafika stage ambayo mimi natamani kufika. Kwa hiyo ndo nikawa najirekodi.
Tangu ufanye hivyo, pengine ushakutana na msanii yeyote yule kwa namna moja ama nyingine kuweza kukusapoti?
Sijawahi kukutana na msanii wowote ana kwa ana.
Je, una undugu na msanii Mbosso kama ambavyo inaelezwa huko mitandaoni?
Mbosso kiukweli nimetokea kufananishwa naye sana na watu wengi. Nafikiri kwa sababu tunafanana kweli, lakini sina undugu naye wowote. Nitamani kukutana naye siku moja. Nitamwambia juu ya kipaji changu na ningetamani anisaidie nifike mahala fulani ili niweze kutimiza ndoto zangu.
Kwa sasa shughuli zako za muziki unazifanyia wapi?
Kutokana na video zangu ambazo nilikuwa najirekodi mitandaoni, kuna baadhi ya online TV zilikuwa zikiniona, zikawa zimetafuta namba yangu zikanitafuta ili kufanya interview, ili kunipush Watanzania waweze kunijua zaidi. Kwa kuna media moja katika kufanya interview ikaniambia kwamba kuna producer anaitwa Salu yupo Banana, naweza nikakuachia namba zake atakusaidia. Kweli alivyonipatia nikamtafuta, ndo mpaka sasa hivi stage ambayo nipo ananisaidia.
Umerekodi nyimbo ngapi hadi sasa?
Nyimbo mpaka sasa hivi tunaweza tukasema 3 ambazo tumeshaziachia tayari. Ziko YouTube, lakini kwenye vituo vya habari bado hatujapata nafasi hiyo. Faida ambayo nimepata ni kuongeza mashabiki, kwa sababu nilivyokuwa nafanya hizo cover za wasanii, baadhi ya wasanii walikuwa wanaona.
Oh, huyu mkaka mama wewe, na tayari kashasema atanioa we, hatunajiachia kwa raha zetu tunaselebuka.
Kwa katika kuona wamekuwa wakiappreciate kwa kuniposti, sometimes kabisa wana comment, wana like.
Tunajiachia kwa raha zetu tunaselebuka.
Imekuwa ikinipa nguvu na ya kunijengea kujulikana zaidi.
Na hatucheki na kima tusijevuna mabua.
Kwa hiyo naweza kusema nimepata faida ya mashabiki mpaka sasa. Natamani kufika mbali ili niweze kutimiza ndoto zangu, kwa sababu mimi ndoto zangu ni kuwa mwanamuziki mkubwa nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla.
E, vipi Wasafi atanchukua au Konde Gang nitasainiwa au kitapotea kipaji changu na Watanzania hawatonijua.
Kwa hiyo matarajio yangu ni kufika mbali zaidi, nitimize malengo ili na mimi nije kuwainua wengine ambao wana vipaji kama changu.
E, vipi Rayvanny atanchukua mimi au kwa Alikiba nitasainiwa au kitapotea kipaji changu natamani anijue Mama Samia.
Changamoto zipo nyingi, kama unavyofahamu hakuna jambo lolote linakosa changamoto.
Ni swali gumu nauliza, lakini sababu mimi nataka kutoka.
Kwa hiyo changamoto ziko nyingi. Kikubwa ni naweza kusema mtu wa kunisimamia, kwa sababu mimi nimejikuta tu napenda kuimba na mashabiki. Baada ya kujitangaza kwenye mitandao, mashabiki wamekuwa wakinipa moyo, wakinipa hongera, lakini sina mazingira mazuri ya kukuza kipaji changu. Yes, kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa. Sijapata, naweza kusema labda mdhamini au mfadhili ambaye ataweka nguvu kubwa kwenye kipaji changu ili kionekane. Kwa sababu mimi napenda sana kuimba na nimekuwa nikifuatilia platform ambazo zinajihusisha na miziki na vipaji, kuibua vipaji. Kwa hiyo mwaka jana niliamua kwenda Dodoma kwa ajili ya kushiriki BSS, lakini nilipofika sikufanikiwa kupita kwenda Dar. Na majaji waliniambia maneno ambayo kiukweli yalitaka kunikatisha tamaa, lakini Mungu mkubwa, sikuweza kukata tamaa mpaka sasa hivi nimekutana na Ayo TV. Waliniambia niache mziki, nitafute kitu kingine cha kufanya.
Mtaani kote Yanga inatamba, watoto kwa vijana wanapenda Yanga, na tayari kashasema atanioa we, hatunajiachia kwa raha zetu tunaselebuka. Sioni mwenzenu, sioni. Ngoja niwape stori, niwape stori, hembu keti chini mimi nikwambie. Oh, mwambieni, mwambieni Maria ke shaliwa, apunguze kampeni, jimbo lishachukuliwa, kabaki mbe mbe karijojo mbe.
Hello, mambo vipi Tanzania? Mi kwa majina naitwa Happiness Anton au najulikana kama H Girl Baby. Ni msanii wa kizazi kipya ambaye anachipukia.
Ningependa niombe support yenu wa Tanzania. Mnaweza kunipata kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Instagram natumia HGirlBaby, TikTok HGirlBaby, YouTube channel yangu HGirlBaby. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili kunisupport nitimize malengo yangu.